Asante sana na karibuni tena katika kipindi chetu kinachofuata leo. Leo tunakwenda kujifunza somo zuri sana. Ni somo ambalo linakwenda kufungua ufahamu na uelewa wa wanaosikiliza. Kwa hiyo kama unanitizama sasa hivi, naomba ukae na mimi usikilize kwa makini. Na kufundisha kitu ambacho kitaweza kukusaidia kukutoa kwenye level moja kwenda level nyingine. Na hii ninakupa kanuni zingine nyingi ambazo nazifundisha ambazo zitakwenda kukufanya wewe uweze kufanikisha jambo lako na unachokifanya. Leo nakwenda kufundisha kanuni ya namna ya kuwa tajiri, jinsi ya kuweza kupata ufahamu na uelewa wa kufanikisha unachokifanya ili uweze kuwa tajiri, na kwa maana wealth creation. Ili uweze kupata wealth creation lazima uwe na chachu inayokusukuma, ule msukumo wa kuweza kukufanya uweze kufanikisha. Kama wewe ni mfanyabiashara, ni lazima ujifunze chachu au msukumo unaokusababisha wewe uweze kuweza kufanikisha unachokifanya. Mtu yote tunafahamu kwamba kama ukisikia kiu, utaona unahitaji maji ya kunywa. Njaa ukipata, unakuwa unahitaji chakula. Ukiumwa, unahitaji kwenda hospitali upate matibabu. Hali yoyote ambayo inakutokea unaisikia ndani ya mwili wako na inakusukuma kufanya jambo uweze kufanikiwa. Sasa ukitaka kuwa tajiri unafanya nini? Watu wengi huwa wanaamini kwamba ukiwa maskini ni msukumo wa kuweza kukufanya uwe tajiri. Leo ninakwenda kukwambia umaskini sio chanzo cha kukusukuma wewe kuweza kufanikisha kuwa tajiri. Ingekuwa umaskini ni kigezo au msukumo wa wewe kufanikisha, basi kusingekuwa na maskini. Watu wote maskini wangekuwa wamefanikiwa. Kama unavyoona, njaa ni msukumo wa kwenda kula, kiu ni msukumo wa kunywa maji, kama ni ugonjwa ni msukumo wa tiba. Umaskini sio msukumo wa utajiri. Msukumo wa utajiri sio physiology, sio haupatikani kwenye mwili huu wa kawaida. Umaskini sio chanzo cha wewe kuweza kufanikisha. Ili uweze kufanikisha mali ni saikolojia, ni swala la kisaikolojia zaidi. Nafsi yako na akili yako ndio inaweza kukuambia kwamba hapa sasa kuna msukumo unaotokea uweze kufanikisha. Ninasema ni wa saikolojia kwa sababu mtu ili uweze kujipima kwamba wewe una uwezo wa kutajiri au una mali kiasi gani, inategemeana sana na malengo yako na mipango yako au watu ambao unajilinganisha nao. Kuna mtu ambaye ukikaa na watu ambao wewe unawazidi kipato, wewe utajiita tajiri kwa sababu utajilinganisha nao. Ni swala la kisaikolojia. Kama ukikaa na mtu anayekuzidi mara 10 au mara 100, utaona kabisa kwamba psychologically unahitaji kufanya zaidi. Au pengine ni wewe mwenyewe. Unaweza ukajilinganisha na wewe mwenyewe wa sasa na wewe wa baadaye, kwamba mpango wako wa sasa unahitaji kupata huko namna fulani, lakini baadaye pia unahitaji ungepata uwezo wako wa fedha au wa mali uwe kiasi fulani. Kwa hiyo ukiangalia gap lililopo kati ya sasa na baadaye linakuonyesha kwamba kumbe kuna uhitaji, inaleta msukumo psychologically ya wewe kuweza kufanya na kufanikisha. Kwa hiyo msukumo wa kuweza kufanya vizuri kwenye upatikanaji wa mali au utajiri uko kwenye saikolojia zaidi, haupo kwenye mwili kama ilivyo njaa, kiu, unapata chakula au kunywa maji. Ni saikolojia zaidi. Sasa kwa sababu ni saikolojia zaidi, ni swala la mtizamo, ni swala la kiimani. Na bahati mbaya kwetu sisi kama Afrika, watu wengi sana hawana thamani kubwa kwenye psychology, kwenye maneno wanayoyatamka, kwenye akili wanaofikiria. Yaani watu hawawezi kirahisi tu kubadilisha maneno kuwa matendo. Mtu anaweza akasema tu jambo na likawa rahisi sana kuliahirisha au kutokulifanya, kwa sababu utajiri na mali iko kwenye saikolojia. Hapo ndo kimekuwa kigezo kikubwa cha sisi kuweza kukwama, kwa sababu namna ya Afrika ya kutofasiri maneno na kuyabadilisha kuwa matendo inaweza kuwa tu ni rahisi tu ukaahirisha. Mtu anaweza kukupa ahadi ya kuja kukutembelea au kufanya biashara na wewe, ghafla huelewi ameahirisha kesho na hakwambii, na ukija kumuuliza akasema nimeahirisha, kwa sababu psychologically yeye haconnect kwamba hiki kitu ndo njia ya kunipeleka kwenye utajiri. Na nikuhakikishie kabisa hakuna msukumo mwingine wa utajiri isipokuwa saikolojia. Kwa kama kuna upuuzi wowote wa kupuuzia mawazo, maneno au vitu ambavyo unavifikiria kuvifanya kuwa matendo, tutabaki kuwa tulivyo. Mtu yoyote ambaye anapuuzia maneno, anapuuzia fikra iliyoko kichwani kwake, hataki kuibadilisha kuwa matendo, basi anabaki jinsi alivyo, kwa sababu utajiri umeunganishwa na saikolojia. Ingekuwa utajiri ni kama njaa, kwamba mtu anasikia njaa anatafuta chakula, basi watu wote wangeweza kufanikiwa. Ingekuwa utajiri ni kama kiu, kwamba mtu anasikia kiu ya kunywa maji, basi ungekuwa na kiu ya kuwa tajiri, basi watu wote wangekuwa wanakunywa, kwa sababu watu wote wanakunywa maji, watu wote wanakula chakula, watu wote wanasikia usingizi wanaenda kulala. Lakini bahati mbaya, mali na upatikanaji wa fedha uko kwenye saikolojia zaidi, uko kwenye ubongo zaidi. Na bahati mbaya, kama ninavyosema, setup ya mazingira ya kwetu sisi ni mazingira ya watu ambao anaweza akasema moja, yeye akafanya mbili. Anakuahidi kwamba tutafanya biashara fulani, alafu biashara hiyo anaiahirisha bila hata kukushirikisha tena, na hamfanyi tena, na hakuna madhara unayoyawaza kwamba kwa kutofanya saikolojia tulikuwa tumefikiria au makubaliano yetu, basi tumejipunguzia utajiri. Namna hii kwa sababu ipo imezagaa kwa watu wengi, kwa hiyo inapelekea watu wengi kutokufanya vizuri, inapelekea watu wengi kutokufanikisha mambo wanayoyafanya. Lakini ukiwa na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo wewe mwenyewe una control nayo 100%, unaweza kufanya maamuzi ambayo una control 100%, ni moja ya siri ya kuweza kufanikisha. Kwa hiyo mtu ukitaka kufanikisha, kwa sababu ni saikolojia, fanya maamuzi mengi yale ambayo unaweza ukayacontrol mwenyewe kwa 100%. Na watu wengi ambao wamefanya vizuri, watu wengi ambao wamefanikiwa kwa haraka sana, sio wale waliofanya vitendo hivi kwa haraka haraka. Hapana, ni wale ambao kila kitendo anachokifanya, kila neno analoliwaza analibadilisha kuwa kitendo na kitendo kinafanikiwa. Kila kitu anachokifikiri anakibadilisha kuwa kitendo na kitendo kinafanikiwa. Sio mtu ambaye anaahirisha kwingi kichwani kwake. Anachokifikiri na kukiwaza, kwa sababu mafanikio ya fedha ni saikolojia, anaheshimu hilo. Kama nimewaza, kama nimefikiri, lazima nitende. Kwa hiyo anakwenda anatenda. Kwa hiyo matendo yake yote yanaleta matokeo, kwa sababu ametendea kazi mawazo yake. Lakini kuna watu wengi sana wanaonisikiliza sasa hivi wamewaza vitu vizuri, lakini hawawezi kuchukua hatua ya kutenda. Wamekaa na mawazo yanazidi kupandana. Ana wazo la kwanza zuri, amekaa nalo, ameliahirisha, haliwezi kufanya kwa kitendo. Linakuja wazo lingine kesho, linakaa na lenyewe, linapandia lile la pili la kwanza, linakuwa jingine. Anakuwa na mawazo 10, 20, 100, yote ni mawazuri. Alafu anakuja anashangaa tu, akiona mwenzie anafanya, anasema hiki kitu nilishakiwaza, nilikuta hivi hivi ndivyo na mimi nilikuwa nawaza. Hajui kwamba mafanikio ya mali na fedha ni psychological, saikolojia inayobadilishwa kuwa matendo. Sio tu saikolojia inabaki kuwa kwenye mwili wako na kwenye akili yako, ni saikolojia inayobadilishwa kuwa matendo. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mmoja wetu ajitahidi sana kufanya maamuzi ambayo anayabadilisha kuwa matendo. Ukiweza kubadilisha maamuzi yako au mawazo yako, chochote unachokiwaza, hata kama ni kidogo kiasi gani, ukaweza kubadilisha kuwa matendo, utafanikiwa. Haijalishi ukubwa wa mawazo, haijalishi udogo wa lile wazo, kila unachokiwaza, hata kama ni kumtembelea ndugu, ukiamua kwamba unakwenda kutembea, nenda. Ukiamua kwamba nataka nimpigie mtu fulani simu, nyenyua simu wakati huo huo, piga, ili mradi ujue mafanikio yako kwenye saikolojia. Kwa hiyo kufanikisha kumpigia yeye, ni lazima ubadilishe ile wazo kuwa kitendo. Utapiga simu, utashangaa na kwamba tena nilikuwa nakufikiria rafiki yangu, kuna kitu fulani hapa, njoo tufanye. Anakushirikisha jambo, matokeo yake mnafanya, kwa sababu mnaamini kila mnachokiwaza mnakifanya, kinatokea, kinakuwa ukweli, kinakuwa uhalisi, na yanatokea, yanakuwa utajiri. Ndio maana nashauri, nasema ni lazima kuwe na thamani kubwa sana kwenye kuheshimu na kutii mawazo na kuyabadilisha kuwa matendo. Ukiweza kufanya hilo jambo, wala hakuna muujiza mwingine. Muujiza wa mafanikio ya utajiri ni kutenda. Lakini na utendaji huu usiwe ule wa transactional. Nawafundisha tena kitu kingine cha ziada hapa, kwamba ukianza kutenda, usitende kitu ambacho ni cha mabadilishano ya kitu mara moja. Ni kama unabadilishana kitu fulani, labda unataka uchukue kuku, basi mtu anakupa unga.
Isiwe ya mara moja, it's not transactional. Yawe ni matendo ambayo yana mahusiano ya kujirudia, ni relational. Hakikisha matendo yale unayoyafanya yanajirudia rudia. Hata kama unamhudumia mteja, basi jitahidi yule mteja umhudumie zaidi ya mara moja. Umhudumie mara nyingi kadri inavyowezekana. Kadri unavyomhudumia mara nyingi ndivyo ambavyo anakaa kwako kwa mahusiano, na mahusiano yale yanaleta mafanikio. Kwa hiyo hata kama utaweza kubadilisha saikolojia kuwa matendo, basi hakikisha matendo yako yanakuwa ni yale matendo ambayo yanajirudia rudia, yanakuwa ni matendo ambayo yanakuletea uhusiano kwenye unachokifanya, yanaunganisha uhusiano kati ya tendo hili ulilolifanya sasa na kinachofuata kesho, inakuwa na uhusiano. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni transactional, mtu ambaye unafanya kubadilishana tu mara moja ta umeondoka, kila siku unafanya kitu kipya, kila siku unafanya kitu kipya, hakuna uhusiano wa tendo la jana, tendo la sasa hivi na la baadaye, hakuna uhusiano, hauwezi kufanikisha. Hakikisha matendo yako yana uhusiano. Husianisha ulioyafanya sasa na utakayoyafanya baadaye. Husianisha utakayoyafanya kesho, yawe na uhusiano. Ukiweza kutengeneza matendo ambayo yanahusiana, yanakuletea muunganiko wa unaoitwa mafanikio. Muunganiko unaoitwa mafanikio. Kwa hiyo mafanikio, winning, sio kufanya mara moja. Ni yule mtu ambaye anakaa kwenye kitu kile kile kwa muda mrefu, au anafanya kitu kama hicho kwa muda mrefu, ndio tutamuita amewin. Ukiangalia wacheza mpira ambao tunawafahamu duniani kwa sasa wakubwa, au hata hapa Tanzania, ni wale ambao wamefanya kitu kile kile vizuri kwa muda mrefu, miaka miwili, miaka mitatu, msimu mzima, then tunamuita kule kwa ni legendary. Tunamuita yule mtu amefanikiwa, tunamuita mtu amefanya vizuri, kwa sababu anabadilisha akili yake, mawazo yake kuwa matendo, na amekuwa akifanya hivyo sio mara moja, amekuwa akifanya hivyo kwa kujirudia rudia. Ndio baada yake tunaita amefanikiwa, anastahili tuzo, anastahili ushindi. Kama ni timu ya mpira wa miguu, natolea mfano, inashinda mechi ya kwanza, inashinda mechi ya pili, ikishinda mashindano yote msimu mzima bila kufungwa, yule waliofanya hivyo wanapewa zawadi ya kombe. Winning inakuja kwenye kurudia kitendo chenye mafanikio mara nyingi, zaidi ya mara moja. Lakini watu wengi unakuta anafanya transactional, anafanya kitu mara moja ameshamaliza. Akifanya mara moja anaquit, anaona ameshamaliza, ana despair kabisa, anaondoka. Akihusiana na mtu, akiuza nguo mara moja amemaliza, hataki kujua huyu mtu anakaa wapi, hataki kujua huyu mtu nimtampataje tena, hachukui contact, hafanyi chochote kuhusiana kwamba angalau kuna kujirudia kumhudumia huyu mtu zaidi ya mara moja. Unakwenda kupata huduma mahali, hawakuhudumii kwa mfumo wa kwamba utakuja tena kesho. Mtu anakuhudumia kama kwamba umeenda pale mara moja, ukimaliza unaondoka, hautarudi tena. Kwa hiyo transactions zile zinasababisha wale watu wasiweze kufanikiwa. Lakini ukimhudumia mteja kana kwamba atakuja tena kesho na kesho kutwa, utajenga mahusiano naye. Utajenga uhusiano ambao hata kesho akirudi, anarudi akiwa na sifa ya kwako na sifa ya huduma ya maeneo yale. Kwa hiyo matokeo yake yanajenga mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ni matokeo ya saikolojia, saikolojia ambayo imebadilishwa kuwa matendo, na matendo yale ni matendo ambayo yana uwezo wa kuyamiliki 100%. Una maamuzi juu yake 100%, na ni matendo ambayo yanajirudia rudia kwa wakati mrefu, hatimaye yanabadilika, yanakuwa ushindi na yanakuwa fedha au inakuwa mali ambayo unaitwa tajiri, unaitwa mtu ambaye amefanikiwa. Asante kwa kunisikiliza. Kama unataka kufanikiwa, hakikisha kwamba unafanya vitu hivi, unabadilisha saikolojia au mawazo yako kuwa matendo, na matendo yale unayoyafanya yaweke kwenye mfumo wa kuweza kujirudia rudia. Usifanye tu na kimbia kimbia. Tulia, fanya kwa uadilifu, fanya kama unafanya tena kesho, na weka mahusiano katika matendo yale. Matokeo yake ni kufanikiwa. Asante sana. Kama umefurahi, naomba usisahau kusubscribe, angalau ni malipo utakayonipa mimi. Subscribe na share kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Tukutane wakati mwingine.